Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ni mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Kama ni Mtanzania mwanafamilia wa Yanga Sports Club umeweza kufurahia matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata siku ya leo na kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu bonyeza like kwa sababu Yanga wameweza kuandika historia ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 1998. Sasa fahamu mchezo siku ya leo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo kipindi cha kwanza Al Merrikh walionekana kuutawala mchezo kuliko klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini katika kipindi Master Gamondi akaweza kufanya mabadiliko na kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina Kennedy Musonda, na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Hakika mchezaji huyu siku ya leo alikuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu tunaona kuingia kwake katika dakika ya 48 Clement Mzize aliweza kushinda goli, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na mwamuzi kwa sababu tayari mpira ulikuwa umetoka. Lakini katika dakika 65 Clement Mzize, mchezaji huyu ambaye anachipukia, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Joyce Lomalisa Mutambala kupiga cross safi, na bao hili likaweza kuifanya Yanga Sports Club kuongoza mpaka dakika ya 88. Kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Djigui Diarra, huku namba 2 akianza ya Otolo, huku namba 3 akianza Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo namba 4 alianza mchezaji anaofahamika kwa jina Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 akianza Dickson Job. Lakini katika eneo namba 6 namba 8 alianza Khalid Aucho sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Lakini katika base ya midfielder viungo wa juu watatu, basi katika eneo la winga wa kushoto alianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, huku namba 10 akianza Stephane Aziz Ki na 11 akaweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina Jesus Ducapel Moloko, huku katika eneo la namba 9 akianza Kennedy Musonda. Hii ni Top 5 Media. Asante, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.